Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala na nina ujumbe siku ya leo ambao itakuwa ni mfululizo wa somo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema funguo za ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayefuatilia YouTube ukiwa unaanza kutazama video hizi na mfululizo wa video hizi, nitaomba usubscribe account hii na uweze kushare kwa magrupu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp. Mungu akubariki sana. Sasa nitaomba kwa ajili yako na nitaendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wanatazama video hii na somo hili Bwana. Naomba Mungu uachilie roho ya ufunuo na roho ya hekima katika kujua kila ambacho atakuwa kikisikia kupitia somo hili. Bwana Yesu, achilia hiyo neema ambayo iko juu ya somo hili Bwana, wakachukulie umuhimu na kuweza kulifanyia kazi, wakaanze kuyaishi yale ambayo watasikia katika jina la Yesu. Amen. Karibu. Somo letu linasema funguo za ufalme. Yamkini kuna mtu anaweza kukuambia kwamba naomba unifuatie kitu fulani ndani, lakini kama milango itakuwa imefungwa, yamkini huwezi kuingia ndani. Lazima utumie kitu kinachoitwa ufunguo. Kwa hiyo unahitaji funguo ili kuweza kuingia kwenye nyumba hiyo ambayo mtu huyo atakuwa amekuagiza. Sasa basi, manake tukirudi kwenye somo letu ambalo linasema funguo za ufalme, unahitaji funguo kadhaa ili kuwa na access ya kuweza kupata vitu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 19. Hizi ni habari za Bwana Yesu ambao alikuwa akizungumza na wale mitume. Alikuja kuzungumza jambo moja kwenye sura ya 16 mstari wa 19. Anasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Alisema funguo za, sio funguo ya, funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba kuna funguo nyingi ambazo unazihitaji wewe ili kupata access ya kuweza kuvifikia vitu ambavyo ni vya ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba kama unahitaji uzima, unahitaji funguo. Kama unahitaji afya, unahitaji funguo. Kama unahitaji fedha, unahitaji funguo. Kama unahitaji uponyaji wa kiungu, unahitaji funguo ili uweze kupata hizo funguo, ili uweze kupata hicho kitu ambacho unakihitaji kupitia funguo hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, hakumaanisha ufunguo mmoja, kuna funguo nyingi za ufalme wa mbinguni. Anaendelea anasema, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo unahitaji funguo ambazo zinaweza kufungua vitu vya mbinguni ili uweze kuvipata hapa duniani, na unahitaji funguo ambazo zinaweza kufungua vitu vya duniani ili uweze kuvipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna mambo ambayo yanahitaji funguo nyingi ili uweze kuyafungua hapa duniani na mbinguni pia. Lakini kitu cha msingi kabisa ni kwamba kuna namna ambayo pattern au kanuni za funguo hizi zinafanya kazi. Mtu yoyote ambaye anataka kuaccess vitu vya mbinguni lazima apate funguo ya mbinguni kule kule ili aweze kuaccess huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema kwamba na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo. Sasa basi, kuna mtu mmoja anahitaji mafanikio, kuna mtu mwingine anahitaji uponyaji, kuna mtu mwingine anahitaji afya, kuna mtu mwingine anahitaji amani, kuna mtu mwingine anahitaji utoshelevu kwenye maisha yake, kuna mtu mwingine anahitaji mafanikio kwenye maisha yake. Lakini kuyafikia haya mafanikio lazima apate kitu tunachoita funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa kupitia somo hili nitakuonyesha funguo kadhaa ambazo zitakupa access ya kuweza kupata vitu vya mbinguni, na kupitia funguo hizi zitakusaidia. Kitabu cha Mathayo sura inayofuata hapa, sura ya 18 mstari wa 18, anazungumza jambo hili lakini kwa sura tofauti. Mstari wa 18 anasema kwamba amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Nitarudia tena. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua Duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo sasa kule tumeona kwamba lolote ambalo unalifunga duniani na mbinguni linakuwa limefungwa, na lolote ambalo unalifunga mbinguni na duniani linakuwa limefungwa. Sasa hapa amekuja kuzungumza kitu kingine cha ziada, anasema kwamba yoyote mnayoyafunga duniani yanakuwa yamefungwa pia mbinguni, na yoyote ambayo mnakuwa mmeyafungua duniani yanakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo kupitia funguo hizi ndiyo itakuwa access ya kwako kuvipata hivi vitu vya mbinguni ambavyo unavitaka, na itakuwa access ya kwako kuvifunga hivi vitu vya duniani ambavyo pengine vinahitaji ufunguo kutoka mbinguni ili kuweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa naomba uelewe kwa upana zaidi kwamba sigusii vitu vichache tu, bali nitagusia maisha ya mwanadamu kwa sehemu kubwa. Yaani ni jumla, hizi funguo zinakuwa zinazungumza jumla ya maisha ya mwanadamu kupitia uzima, kwenye afya, kwenye mafanikio, kwenye uponyaji, kwenye mambo yote yanayojumlisha maisha ya mwanadamu. Yamkini unaweza kuwa unafahamu vitu vichache kuhusu maisha ya mwanadamu, lakini kwenye maisha ya mwanadamu ni pamoja na kula, kuvaa, kunywa, kulala na mambo yote, ulinzi kwenye maisha yake, uponyaji kwenye maisha yake, mambo ya afya kwenye maisha yake, mafanikio kwenye maisha yake na kadhalika na kadhalika. Sasa kupitia funguo hizi nitakuwa ninakuambia vitu ambavyo funguo moja moja inatumia kufungua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafahamu kwanza, kwamba kuna maisha ya hapa duniani na kuna maisha ya mbinguni kupitia mistari hii ambayo nimeisoma. Maisha ya duniani maana yake kuna namna ambayo maisha ya duniani yanaendeshwa na kuna namna maisha ya mbinguni yanaendeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia aina ya maisha ambayo yako hapa duniani yanaendeshwa, kuna namna ambavyo wanadamu wanatumia kanuni kuyaendesha maisha, lakini pia kuna maisha ya mbinguni ambayo yanaendesha pia maisha ya duniani, kwa sababu ukipitia vizuri mistari hii ambayo nimeisoma, amezungumza kwamba lolote unalolifungua mbinguni linakuwa limefunguliwa duniani. Kwa hiyo sasa funguo za mbinguni zina uwezo wa kufunga vitu vya maisha ya duniani na vinaweza kufunga vitu vya maisha ya mbinguni, vinaweza kufungua maisha ya duniani na vinaweza kufunga pia maisha ya mtu ya mbinguni. Sasa nitakuonyesha mfano mmoja tu ambao utauelewa vizuri zaidi. Utauelewa vizuri zaidi. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ile ya 20, Yohana Mtakatifu sura ya 20 na mstari wa 23. Twende sawa sawa hapo. Mstari wa 23 unasema hivi: wowote mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Maana yake ni nini? Alipokuwa anasema kwamba nitakupa funguo, alikuwa akimaanisha mitume au wanafunzi ambao alikuwa nao Bwana Yesu, kina Paulo, kina Petro na kadhalika na kadhalika. Alikuwa akimaanisha kwa sababu ndio ambao alikuwa akiwafundisha wakati huo. Sasa basi, anaposema kwamba wowote mtakaoondolea dhambi au wowote mtakaowafungia dhambi, maana yake ni kwamba walipewa uwezo na mamlaka wa watu, walipewa hizo funguo wa watu ili waweze kufanya haya ambayo funguo zinaweza kufanya, na wakapewa sasa uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kufungia hata dhambi kwa mtu au kumfungulia dhambi. Sasa hii ni dimension ambayo wewe unapaswa kuifahamu ukiwa mahali fulani au ukiwa katika ulimwengu wa roho au ukiwa kwa upande sasa wa mambo ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa funguo ya kwanza ambayo ni ya msingi sana, funguo ya kwanza ambayo ni ya msingi sana ambayo itakusaidia kuwa na access. Nikisema access maana yake ni urahisi wa kupata. Ni sawa sana kwamba kama ulipo ofisini unafanya kazi, kuna secretary, kuna mapokezi na kuna ule mtu ambaye anasimama uongozini kabisa, ni mtu ambaye ana cheo cha juu, tuseme manager wa kampuni. Huwezi kumuona manager kama hujapitia kwa mapokezi, hujapitia kwa secretary wake ili uweze kufika kule. Kwa hiyo sasa hizi funguo zinakupa wewe urahisi wa kuweza kufika ku access vitu vya mbinguni ambavyo nimevitaja ni vingi: mafanikio, fedha, mali, utajiri, afya, uzima, uhai na vitu vingi, ulinzi wa kiungu na kadhalika na kadhalika. Sasa funguo ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana kwenye maisha yako ni funguo ya kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kuokoka. Sawa sawa. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma alafu nitatoa ufafanuzi kwenye mstari wa 5 na wa 6. Ni Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nitaanzia mstari wa kwanza ili tupate picha nzuri zaidi. Anasema kwamba basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Angalia kitu cha tatu, mstari wa tatu anachosema. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Kumbuka nimekwambia kwamba hizi funguo zinakupa access ya kupata vitu vya mbinguni. Kwa hiyo sasa hapa kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Kuzaliwa mara ya pili kunakupa access ya kuweza kuona ufalme wa mbinguni. Na kumbuka ufalme wa mbinguni sio kwamba ufe ndio uende mbinguni. No, hakumaanisha hicho kitu. Alimaanisha vitu vyote ambavyo unaweza kuvipata hapa duniani ukaendelea kuishi ukiwa na wokovu, ukiwa ndani ya Bwana Yesu, ukiwa umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni ufunguo ambao unakupa access wewe ya kuvipata vitu vya kiungu, vitu vya kimungu ambavyo nimekutajia: afya, uzima, ulinzi, amani, furaha na utoshelevu wote. Kwa hiyo wokovu ni funguo ya kwanza ambayo wewe inakupa access ya kuvipata vitu vya mbinguni, inakupa urahisi, inakupa uwezesho wa kupata vitu vya mbinguni ukiwa hapa duniani unaishi. Kwa hiyo anaendelea anasema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 4 akasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa basi, naomba nikutolee ufafanuzi huu. Ni kweli kabisa, we ni baba, we ni mama, we ni kaka, we ni dada, na una umri tu mkubwa. Inawezekana kabisa kwamba swala hili kwako pia likawa ni gumu kwa upande wa kuelewa vizuri, kama ambavyo Nikodemo huyu hakuelewa jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anajaribu kumtolea ufafanuzi. Lakini naomba uelewe kitu kimoja, ni kwamba mtu ambaye ni mzima hawezi kurudi kwenye tumbo la mamaye. Yamkini labda kutokea mazingira fulani ya kufanyika muujiza, kwa sababu mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana kabisa mtu akachukuliwa akarudishwa kwenye tumbo la mama yake au akazaliwa tena, lakini kwa sababu ya mazingira kama hayo, huyu Nikodemo alikuwa hajaelewa, na ndio maana akauliza akasema kwamba awezaje mtu kuingia tumboni mwa mama yake akazaliwa mara pili? Lakini kumbe alikuwa hajaelewa nini ambacho Bwana Yesu alikuwa akimaanisha. Alikuwa akimaanisha kwamba kuokoka, kuzaliwa kwa maji, kubatizwa pamoja na kwa moto. Moto maanake ni Roho Mtakatifu ambaye anakubatiza, unapokea nguvu inayokuwezesha kuwa mtu mpya. Biblia kwenye kitabu kile cha Waraka wa Korinto sura ile ya Waraka wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Maana yake ni kwamba huyu mtu ameshazaliwa mara pili kwa Roho Mtakatifu. Amezaliwa mara pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka kitu pekee ambacho kilitupa sisi kuzaliwa mara pili ilikuwa ni mateso ya Bwana Yesu pale wapi? Msalabani, ambapo alilipa gharama ya kumuokoa mwanadamu na dhambi. Kwa hiyo wokovu, jumla ya wokovu au jumla maana wokovu ni kwamba ni gharama aliyolipa Yesu msalabani, ili huyu mtu kupitia damu aliyoimwaga msalabani pale na Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ufanyike kama msingi wa wokovu kwa huyu mwanadamu, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwa maji manake Yohana wakati akibatiza wanafunzi aliwaambia kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Manake ni nini? Ndani ya Roho Mtakatifu huyu kuna moto. Ndani ya Roho Mtakatifu huyu kuna Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa naamini unapata picha sasa nzuri, lakini concept ya kwangu kubwa zaidi ni kuelewa kwamba kuzaliwa mara ya pili maana yake ni ufunguo ambao unakupa access ya kuvipata vitu vya mbinguni. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni ufunguo wa kukupa uwezesho wa kuweza kuvipata vitu vya mbinguni, kama alivyosema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Na akaendelea mstari wa 6 akasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo roho akikuzaa mara ya pili, roho akikuzaa mara ya pili maana yake nini? Unakuwa umezaliwa mara ya pili. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18. Waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 17 na 18 anasema kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho chema kamili, sawa, kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka kugeuka.
Mstari wa 18 anasema kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe. Hapa akisema neno maana yake ni nini? Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 63 anazungumza pointi moja nzuri sana. Anasema kwamba kwenye sura ya 6 mstari wa 63 anazungumza, anasema kwamba ilikuwa ni mazungumzo kati ya kwao na kati ya Yesu na wanafunzi wake. Alikuwa akizungumza pointi moja. Mstari wa 60 anasema kwamba basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaje kulisikia? Na kama ambavyo wewe unanisikia hivi nikikwambia kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? Kwako inaweza kuwa ngumu, lakini utanielewa vizuri ninapotoa ufafanuzi huu. Mstari wa 61 anasema kwamba naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linaweza kuwakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwako kwanza? Mstari wa 63 akasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ninyi ni roho tena ni uzima. Yakobo huko alisema kwamba aliyetuzaa kwa neno, aliyetuzaa kwa neno, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno, kwa neno lidumuro hata milele, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Manake unapokuwa umezaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa Roho Mtakatifu, ndio unakuwa ufunguo wako wa access vitu vya mbinguni. Sasa basi, naomba nikwambie, kama hujaokoka na kama hujampokea Bwana Yesu, ni wakati mzuri wa kwako wewe kumpokea Bwana Yesu upate kuokoka. Amen. Ni dakika ngapi hapo? 16. Wow, safi. Kuzaliwa mara pili kutakusaidia wewe kupata access ya ufalme wa mbinguni. Na usipozaliwa mara pili, manake hauwezi kupata kitu chochote ambacho kinatokana na Mungu. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto sana, hasa wakiambiwa swala la kuokoka. Swala la kuokoka kwa watu wengi imekuwa ni ngumu sana. Na ndio maana utakuta maisha ya watu wengi ni mabovu na ni magumu. Wanaishi maisha magumu kwa sababu hawajaokoka. Mimi nilisema kitu kimoja siku moja, nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia kwamba wewe kama hujaokoka, kama hujampokea Bwana Yesu, hata fedha ulionayo mkononi mwako haifai, yaani sio kitu. Kwa sababu gani? Ni fedha ambayo umeipata duniani hapa, na Mungu hakutambui pamoja na fedha yako kwa sababu tu hujaokoka. Ndio maana hata kwenda mbinguni ile kwamba siku ile umekufa, siku ile umekufa, kama ulikuja mpokea Bwana Yesu, wewe hauwezi kwenda. Biblia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwamba, mstari wa 16 anazungumza jambo zuri hapa. Anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake nini? Ni kitu ambacho kinatoka mbinguni, hakitoki kwa mwanadamu. Mwanadamu ameishia kama ukiumwa na kutibu unapona, lakini huwezi kuishi milele. Anayekupa uzima wa milele ni Mungu. Kwa hiyo ku access uzima wa milele tu kuna kuhitaji wewe uwe umempokea Bwana Yesu. Kila amwaminie. Sasa unahitaji kumwamini Bwana Yesu, unahitaji kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, ubatizo kwa maji na kwa moto, ubatizo kwa Roho na kwa maji, ili uweze kuaccess vitu vya mbinguni. Watu wote waliookoka ndio ambao wanaweza kuwa na utajiri wenye utosherevu. Watu wote waliookoka ndio ambao wanaweza kuwa na fedha ambayo ina mashiko kwa watu. Watu wote waliookoka ndio ambao wanaweza kuwa na tafsiri halisi ya mafanikio. Ngoja nikuonyeshe jambo moja kwenye Zaburi 92. Hiki ni kitabu cha Agano la Kale kabisa, lakini angalia kitu ambacho anakisema hapo. Zaburi 92 mstari wa 12 na mstari wa mpaka mstari wa 15. Anazungumza jambo zuri. Anasema hivi, mstari wa 12 anasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mwenye haki ni mtu gani? Ni mtu aliyeokoka. Watu wote waliookoka ni watu wanaoishi maisha ya haki. Bwana asifiwe sana. Anaendelea mstari wa 13 anasema kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Maana yake watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana ni watu ambao wameokoka, watu ambao wamempokea Bwana Yesu. Wewe usipokuwa umeokoka, usipokuwa umempokea Bwana Yesu, hata kama ukiwa na fedha, fedha yako haifai kitu chochote mbele za Mungu. Angalia, anaendelea anasema kwamba watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna nini? Udhalimu. Sasa mafanikio halisi ni mafanikio ambayo ya mtu ambaye ameokoka. Naomba nikwambie jambo moja, kwa sababu ni vitu ambavyo vimesemwa kokote na unaweza ukavitafuta ukavipata. Moja kati ya watu matajiri duniani sio Bill Gates. Bill Gates najua hana Yesu. Moja kati ya watu matajiri duniani sio mtu ambaye unamjua labda kwa Tanzania tunamuita labda Bakhresa. No, sio tajiri.
Tajiri wa kwanza ni mtu ambaye ameokoka, kwa sababu ana access ya kuvipata vitu vyote ambavyo anavihitaji kutoka kwa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kitabu cha Filipi sura ile ya 4 mstari wa 19. Wafilipi 4 mstari wa 19 anazungumza jambo zuri. Anasema hivi. Wafilipi 4 mstari wa 19. Aha. Mstari wa 19 kitabu cha Filipi. Anazungumza jambo moja, anasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo. Sasa watu walioko ndani ya Kristo wanajazwa utajiri mwingi. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 anasema jambo moja zuri tena hapa. 3:20 anasema kwamba Waefeso 3:20 anazungumza jambo zuri pia hapa. Anasema hivi kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Mstari wa 21, naam atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Angalia kitu kimoja. Watu matajiri pekee duniani ni watu waliokoka. Namtaja mtu mmoja anaitwa David Oyedepo, ni askofu, ana kanisa lake Nigeria, lakini ni mtu mmoja tajiri, ana vyuo kadhaa, sijui vinafika vitatu mpaka sasa hivi, vyuo vitatu. Ni mzee, ana miaka 60. Sasa ni mtu ambaye amesikika katika ulimwengu wa matajiri duniani kwamba ni tajiri mkubwa kuliko matajiri wote duniani. Lakini kwa sababu ya upofu wa wanadamu wanamtangaza mtu ambaye hana Yesu kwamba ni tajiri. Wamevitukuza vitu vya duniani kwamba hivyo ndo vina utajiri kuliko vile vitu vya kimungu. Sasa nakufungua akili yako, ukitaka utajiri ambao ni mkubwa kwenye maisha yako, lazima uwe umeokoka. Lazima umempokea Bwana Yesu. Lazima ndani yako awepo Kristo, ndio utaitwa tajiri, na tajiri ambaye amefanikiwa kwa kiwango hicho ambacho kupitia akili yako unakifahamu. Naomba niongeze jambo hapo. Kitabu kile cha Mathayo 6 sura ya 6 mstari wa 33 anazungumza jambo moja zuri. Anasema hivi, mstari wa 33 anazungumza jambo moja zuri. Anasema kwamba, ngoja nianzie mstari wa 31. Anasema kwamba msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini, kwa sababu au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta. Yaani kama ambavyo mtu ambaye hajaokoka leo anaenda sokoni kununua nyanya akauze genge lake ili apate kula na kunywa, ndivyo ambavyo Bwana Yesu anasema hapa kwa habari ya mtu aliyeokoka asisumbuke, kwa sababu akianza kusumbuka huyu mtu kuvitafuta hivyo vitu, maana yake ni kwamba atafanana mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo mimi ambaye nimeokoka nina advantage ambayo naonywa kabisa na Bwana Yesu, ananiambiaje? Nisisumbukie vitu hivyo. Maana yake ni kwamba nina uwezo wa kuvipata kwa urahisi zaidi kuliko ambavyo mtu wa mataifa anavitafuta, yaani mtu ambaye hana Yesu anavitafuta. Kwa sababu nina nini? Nina ufunguo. Ufunguo huo ni wokovu, kuzaliwa mara ya pili. Kwa kupitia kuzaliwa mara ya pili ninakuwa na access ya kuvipata hivyo vitu. Anaendelea anasema kwamba kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnayahitaji hayo yote. Mimi nina baba kwa sababu nimefanywa mwana. Kwa kupenda kwake mwenyewe alinizaa, nimefanyika kuwa mwana wa Mungu, na sio mtoto, mwana wa Mungu, mlisi pamoja na Kristo ambaye ana utajiri wote. Sawa sawa, ambaye ana utajiri wote. Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9 anasema kwamba Yesu alifanyika maskini ili sisi, mimi ambaye nitamkubali kumpokea kuokoka, niwe tajiri. Kwa hiyo madam nimeokoka nina utajiri. Amen. Anaendelea anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo nikitaka gari, sijui Harrier, sijui Noah, sijui aina yote ya magari unayoyajua, nayapata kupitia Bwana Yesu. Na vizuri zaidi amesema kwamba njooni mnunue bila fedha. Kwa hiyo nina uwezo wa kununua chochote. Yaani kuna kitu ambacho kinaweza kununua hiyo fedha, kuna kitu ambacho kinaweza kununua hayo magari ambacho wewe ukijui. Na hicho kitu ni kuokoka mara ya pili. Okoka mara ya pili rafiki yangu, ili uweze kuvipata hivyo vitu ambavyo unavihangaikia, unasota, unavuja hadi jasho. Sasa hivi hatuvitafuti hivyo vitu kwa jasho, kama ambavyo pale mwanzo alipolaaniwa mwanadamu wa kwanza na Mungu akamwambia kwamba kwa jasho lako utakula. Ila sasa hivi kupitia wokovu, kupitia kuzaliwa mara pili, tunavipata hivyo vyote. Mungu akubariki sana na ninakutakia ufuatiliaji mzuri wa sehemu ya pili. Kwa hiyo una uhakika wa kupata maisha, una uhakika wa kupata uponyaji, Una uhakika wa kupata afya ukiwa umezaliwa mara ya pili. Watu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili kuvipata vitu vya ufalme wa mbinguni kwao wamewekewa limitation. Yaani ni kama ambavyo watu wa kuzimu wamewekewa mpaka pamoja na watu wa mbinguni, ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye hajaokoka, hawezi kupata vitu kutoka mbinguni. Na kama ambavyo mtu aliyeokoka anaweza kupata vitu vya mbinguni, ndivyo ilivyo kwa mtu huyo ambaye hajaokoka, hawezi kupata. Ufunguo pekee ni kuokoka. Huu ni ufunguo wa kwanza. Endelea kufuatilia sehemu ya pili. Mungu akubariki sana. Amen.